Hapa kuna misemo 10 ya Kiswahili pamoja na maana zake. Haraka haraka haina baraka. Kazi inayofanywa kwa haraka huwa na makosa mengi. Siku za mwizi ni 40. Mwizi au mtu anayefanya mambo mabaya hata dumu kwa muda mrefu bila kugunduliwa. Maji ukishavulia nguo huna budi kuyaoga. Ukishaamua kuingia katika jambo fulani ni lazima ulimalize. Samaki mkunje angali mbichi. Ni rahisi kumfundisha mtoto maadili akiwa bado mdogo. Mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Mtu aliyeridhika hana uwezo wa kuelewa shida za mwenye njaa. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ili kufanikisha jambo fulani ni lazima mtu awe tayari kuvumilia na kujitahidi. Fahari mbili haziishi zizi moja. Viongozi wawili wenye nguvu sawa hawawezi kushirikiana kwa urahisi. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mtu asiyepata mafunzo na maadili nyumbani atajifunza kupitia maisha na uzoefu. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Kitu kizuri hakihitaji matangazo makubwa, watu wanakifahamu na kukipenda bila juhudi kubwa. Mpanda ngazi hushuka. Yeyote anayefanikiwa au kupanda cheo lazima atarajie kuporomoka au kushuka siku moja. Misemo hii inaonyesha hekima na mafunzo yanayopatikana katika lugha ya Kiswahili. Baki kwa kusubscribe Duga TV, mahali pekee ambapo ukweli unazungumzwa na ukweli unafundishwa.